Hao watu wenye mnaona, hao watu wa media si wajinga bwana. Hao wanatoka wanaenda kwao, na nyinyi mnatoka mnapelekwa kwa masuperdrum. Mkitoka mnakuja mnatoa besi mkiwa nje, mkishamaliza mnarudi kwa nini? Kwa masuperdrum. Nyumba haina neti, nyumba haina chochote. Ni mtu akiingia unafikiria anaingia kama mganga, alafu yeye ndiye anapiga wa nini? Wanahabari.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Haya, nataka kuanza na hii ya Moses Kuria na Gachagua. Moses Kuria analia, Gachagua ndiye alifanya akawachishwa kazi. Mimi nataka kuambia Moses Kuria, kuachishwa kwako kazi ilikuwa ni mdomo yako. Kuachishwa kazi kwako, mdomo yako ilikuwa mbaya sana kwa kila Mkenya na kila mtu alikuwa ameudhika na wewe. So sasa hii ukilia ati Gachagua ndiye alifanya uachishwe kazi, ama Gachagua ulikuwa unaongea, Gachagua alikuwa yani wewe ulikuwa Gachagua alikuwa yeye ndiye alifanya ukafutwa kazi. Wale mawaziri wengine wote wenye walisimamishwa na hawakurudishwa, mbona wali Bwana Moses Kuria, kaa chini na ufikirie. Unajua shida ya Moses Kuria ni moja. Huyu jamaa kama ni mtu anavutanga bangi na sikishaamuka anaamuka na anafikiria ile kitu yenye alifanya na anasema mtu fulani ndiye alimwambia. So Moses Kuria, mimi nakwambia wewe enda tu. Wewe vile ulimaliza zako zilisha, uliisha hivyo. Haya, narudi kwa mahakama. Sasa hii tunaelekea siku ngapi? Tunaelekea siku 4. Mahakama inasukuma mtu atalimeza kadi ya ushahidi, ati aende afanyiwe operation, atolewe hiyo kadi. Kwani huyu mtu mko sure huyu mtu hata yeye ni mjinga tu atakubali, ataenda tu theater afanyiwe operation, atolewe hiyo kadi, na hiyo kadi msipoipata mtamshona arudi uhai ama mtaacha akufe juu mmekosa ushahidi? Na mlijua aje alimeza hiyo ushahidi? Maana sometimes hata kama tunasema tuko kwa serikali, vitu zingine inafaa sasa tuangalie. Mahakama, mimi narudia nikisema hivi, kama mtu ako na makosa, hata kama mtu ako na makosa, my friend, kama mtu ako na makosa, angalieni makosa ya mtu. Kuna watu wako na makosa kubwa kubwa kubwa, si na hao watu mjai waambia ati walimeza ushahidi au ushahidi yao kama mjapata hata mtawafanyia operation ama which means mnatoa roho ya mtu ndio mjue hiyo roho ya mtu ndio inakuanga na ushahidi, muende muipeleke kwa nini, kwa lab itoe majibu. Haya, narudi kwa media na nini na maskari. Hii kitu yenye huyu jamaa amesema hapa pia mimi niliona na nishangaa jana. Kama unapata askari yeye ndiye ana handle mtu wa media kana kwamba ana handle jambazi ama ana handle mtu mwenye ajui, na mtu amebeba vitu zake zote za media ako nazo, lakini unapata mtu anapiga mtu na uzuri, anapiga mtu mwenye amesoma na ako na akili. Yeye akitoka anaenda kwake, na yeye akitoka anaenda kwa ile Superdrum yenye amewekwa kama speaker. Tena akirudi kesho yake anawekwa kwa barabara, akitoka kwa barabara ndio ameingia kwa Superdrum kama speaker. Hao watu wenye mnaona, hao watu wa media si wajinga bwana. Hao wanatoka wanaenda kwao, na nyinyi mnatoka mnapelekwa kwa masuperdrum. Mkitoka mnakuja mnatoa besi mkiwa nje, mkishamaliza mnarudi kwa nini? Kwa masuperdrum. Nyumba haina neti, nyumba haina chochote. Ni mtu akiingia unafikiria anaingia kama mganga, alafu yeye ndiye anapiga wa nini? Wanahabari. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, hao maaskari ndio wanakuharibia. Na sometimes mimi ndio nimegundua kumbe AP Kenya Police hao ni kumbe ndio wanakaa kwa hizi masuperdrum. Na tena ukifuata vizuri, ukiwafuatilia vizuri, zile mashamba zenye wanakaa zingine hazina title.
Hazina kabisa. Hata mwenyewe tu wakifuatilia vizuri hazina, wanakaa kwa mashamba za watu. Wakianza kufuatilia vizuri utapata hata hizi zenye unaona hawa watu wakikaa hizi kwa masuper drum hizi wanaenda na hizo ziko, si ati ni uongo. Sema, yani ni kwa hii serikali wale maskari wenye wamejengewa manyumba ama zile masel ni kama watu ni 20, lakini out of wanaishi kwa mashamba zenye hazina title deed. Ndio unapata hizo mashamba zenye hazina title ndio zenye wameweka zile masuper drum, ndio zenye wanaingia, lakini zile mashamba zenye wanajua hao watu zitafuatiliwa vizuri ndio zenye mpaka nimekuja kushangaa mpaka ile yenye iko pale ng'ambo ile ya nini ile yenye ile shule pia, kumbe pia hiyo hata ikifuatiliwa vizuri itakuwa kama ile yenye ilikuwa ni Isiolo. So mimi naambia maaskari na ninarudia nikiwaambia hivi, bwana, mkitaka kuwa watu wazuri, kaeni na watu kama binadamu, wawafunze vile mtakaa. Hata utatoka kwa hiyo super drum, watakufunza mahali unaenda kukaa, watakwambia chukua nyumba nje, kaa huko, acha kukaa kwa hiyo super drum. Hata ukileta girlfriend unajiulizana unampeleka wapi? Kumaanisha kama umechukua ufa ile yenye inakuanga na spika mbili, sasa ikubwa na kadogo, unaingia sasa. Akishatoka pale, ni ile hasira yote anakuja kuweka kwa watu wa media. Hati sasa yani waue wapige marisasi, alafu wakuja waseme sasa ni media isichukue. Lakini yule jamaa alikuwa anasukuma jana, si ilikuwa tu ni wataka kuficha evidence kitu yenye wanataka kufanya. So mimi naambia maskari nikirudia na tena narudia nikiwaambia, mashamba zenye mnakaa hazina title deed. Na mme si, bwana, hiyo kitu sijui hata ninaweza fanya aje, nime nini mahali unaweza enda upate hiyo story yote, na si ati ni uongo, naongea kitu ya ujinga hapa, hawana kabisa. Na hizo mashamba ndio nimekuja tena, nimekuja kugundua kitu kingine ya pili kwa watu maaskari wa moja. Sasa ile mnalia ati watu wa pikipiki ndio wanavaa manguo sijui ngapi kwa mwili, ndio kuja sasa upate tena maaskari anavalishwa nguo karibu 20 kama mtoto mwenye ako na yaani mtu mwenye ako na ugonjwa. Ndio akienda huko akirudi, anarudi akiwa na hasira zake. My friend, mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, handle maskari wako vizuri, ongelesha maskari wako vizuri, awaongeleshe vizuri, wacha kuwapa, awaongeleshe vizuri, si ati ile kitu ya kukuja kuanda kunini kuanda mtu akiwa anachukua media, unakuja unamwanda, unataka kumfanyia vile unataka, unampiga na pia ako kazi vile wewe umetumwa kazi, wewe umetumwa kazi ya kutupa tear gas, na yako kazi anachukua nini zake news zake. Siku moja wewe mmoja tu, huyo askari mmoja wewe utakuja utafutwa kazi, utakuja kwa media uongee vile umesimamishwa kazi na hata uoni vitu zingine za aibu bwana. Mimi nataka kuambia, kuambia hivi nikimalizia, mimi nimechoka hii serikali ndio watu wanasema wako kwa serikali, lakini bado mjalia na bado mjalia na bado mjalia. Mimi acha niwaambie, mkikuja mkiongea hapa sijui tuko kwa serikali bwana, nyinyi mko tu kwa serikali, tujakataa mko kwa serikali. Wacha wale wenye wako independent wakae independent, lakini mimi na kitu inaniuma sana ni hao maaskari. Asanteni.